Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Labda sio mwaka huu. Okay, anayehitaji mume. Mume alikukimbia na unajua kabisa huna ndoa. Hivi jamani, kama wanaume wanagaiwa hapa, mnachelewa nini? Unahitaji mume mama? Kabisa. Hapa nimeshikilia nini? Nimeshikilia upako wa wanaume. No, njoo, njoo. Simama tu hapo. Hii nguvu ndio inaitransfer kuja hivi. Nani mwingine anahitaji mume? Okay, mama umebahatika. Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Wewe ndio umetoka Bunju. Oh. Sasa wewe haupati mume tu. Kisima chako kilikaushwa na kibali chako kilikaushwa. Look, leta hapo. Inueni mikono yenu juu. Afunguliwe asifunguliwe? Sauti yako haina imani. Nasema afunguliwe asifunguliwe? Funika macho yako. Nimepewa mamlaka ya kufunua kila kilichofichwa. Luka 24:45, akawafunulia akili zao. Mume aliyefichwa, kibali kilichofichwa, nyota iliyofichwa, neema iliyofichwa, kila kilichoibiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Pokea mume. Haya, wewe shetani uliyezuia mume wa huyu mama, toka, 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 hautastahimili hapa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kile kibali mmechukua cha huyu mama, kibali cha ndoa, kwa jina la Yesu ninafungua kibali. Sadaka hii inamuita yule mwanaume. Walitoa sadaka kumshika. Hii ni vita ya madhabahu kwa madhabahu, sadaka kwa sadaka, kwa sadaka ya damu ya Yesu ya agano, kwa imani ya binti huyu. Wewe mwanaume kule uliko, Shadrach, kwa jina la Yesu, njoo, njoo, njoo right now, kwa jina la Yesu, njoo. Kila kifungo ulichofungwa kule uliko na kuita, sauti hii ni sauti ya neno la Mungu, na nituma neno kule uliko, ninakufungua kwa sadaka hii. Njoo, come on. Mara ya kwanza, mara ya pili, njoo. Mara ya tatu nakuita na unaota mabawa unakuja, njoo kwa jina la Yesu. Kwa nini unakataa?
Naribu, naribu,
Wewe ni nani? Naomba maji. Wewe ni nani unayesema naharibu? Naharibu nini?
naribu
Naharibu nini?
madhabahu yetu.
Madhabahu yenu? Madhabahu gani hiyo?
Kijana tumemshikilia
Huyo kijana amemshikilia.
kazi yetu.
Anaitwa nani? Wamama, tunapokuwa tunamfanyia huduma binti, tafadhali. Unajua kazi yako. Mshikilie, mshikilie. Okay. Wewe ni nani unayeongea? Wewe ni nani? Kwa jina la Yesu.
Devil, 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 devil.
Wewe ni nani? Wewe ni devil. Unajua Kiingereza?
Yeah.
Ninakuamuru kwa moto. Ni madhabahu gani mlikomfanyia huyu vituko? Sema. Sema.
Ondoka.
Mlitoa sadaka gani?
Hatutaki aondoke.
Ninamuondoa leo.
Hatutaki aondoke.
Ninamuondoa leo.
Hatutaki.
Mtataka tu kwa jina la Yesu. Huu mkono wa sadaka ni mkono wenye moto. Fire kwa jina la Yesu.
Huyu ni mafanikio yake huyu.
Aha. Ninamtoa leo kwa jina la Yesu. Toka. Shadrach, ninakufungua. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Kuna kitu nataka uelewe. Mlitoa sadaka gani? Mlitoa sadaka gani? Sema. Usinipotezee muda, sema. Ulitoa sadaka gani? Speak. Okay. Kwa jina la Yesu
Tunafanya hayo yote.
tunafanya hayo yote kwa sababu yuko Master Yesu hapa. Ninamkomboa huyo mwanaume, namkomboa huyo mwanaume, nyota yake ya kufanikiwa, nyota yake ya kufanikiwa, nyota kwenye mikono, nyota kwenye sura, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nairudisha nyota yake. Nyinyi mlioishikilia, haya, hiyo nyota naiwasha moto, naiwasha nyota moto hiyo nyota hamtaweza kuishikilia. Ninaiwasha moto hiyo nyota, ishike moto mara saba, mara saba, mara saba, hamtaweza kuishikilia. Achia mara moja, toka. Nimemfungua na imekuwa, na msirudi tena kwa jina la Yesu, amen. Mwache, mwache apumzike. Roho Mtakatifu, inua mikono yako kuelekea huko. Roho Mtakatifu, neno lako linasema, naye alizifuta hati za mashtaka, na aliposhuka kuzimu akawanyang'anya wale pepo mamlaka. Na mimi leo nimenyang'anya hizo enzi na mamlaka zote, nimefuta hayo mashtaka. Huyu yuko huru na huyo mwanaume yuko huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tapika, ikiwa ni ishara za uovu, iwe ni wadudu, iwe ni vitu vya kushikika, kwa jina la Yesu, moto, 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 anza kutapika moto, moto, moto juu ya tumbo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia hatimaye. Achia mara moja. Mara moja. Unanisikia?
Achia tumbo la huyu mama, kila sumu toka, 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 toka. Mmemlisha sumu, mmemlisha magonjwa, kansa, kisukari, chochote kile, ayatoka, toka kwa jina la Yesu. Ninamfungua leo kila sumu, nazichomoa kwa moto, nazichomoa kwa moto. Chomoka, chomoka! Narudisha afya yake, narudisha mwili wake wa asili, tumbo lake la asili. Kuanzia leo huyu ni mzima. Chochote mlichomlisha, haya, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, imba wimbo huu. Damu ya nimekufungua katika jina la Yesu. Kuanzia leo utaitwa tena aliyekuwa mgonjwa, utaitwa aliye na afya tele.
Utaitwa tena aliyeonewa, utaitwa mwenye nguvu. Hutaitwa tena aliye dhaifu, utaitwa yule aliye imara. Bwana ni nguvu zako, Bwana ni afya yako. Nimekupatia afya leo katika jina la Yesu. Imeandikwa ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila masalia kwenye tumbo, kwenye mishipa, kwenye tumbo la uzazi, kila sehemu mara moja. Toka kwa jina la Yesu. Amen. Unajisikiaje sasa hivi? Unajisikia afadhali? Sema nimepona. Sema nimepona. Sema tena kwa nguvu, nimepona katika jina la Yesu. Mimi si mgonjwa tena. Mimi si dhaifu tena. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kurejesha afya yangu. Amen. Simama. Ulikuwa huwezi kufanya nini? Ulikuwa huwezi kufanya nini kabla? Miguu ilikuwa mizito. Miguu imeshapokea wepesi. Tembea. Tembea. Tembea, njoo huku tena. Njoo huku tena. Njoo huku tena. Tembea tu, tembea, usiogope, usiogope. Tembea. Tembea, nenda kule nyuma. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tembea tu, tembea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anakimbia, anakimbia. Mshangilie Yesu kwa makofi. Mama anakimbia. Tembea tu, tembea tena, njoo huku. Ongeza makofi tena na shangwe. Njoo tena, njoo tena. Unaona mama anakimbia. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Mama anakimbia. Haleluya. Umefurahi? Umefurahi? Nani amekuponya? Nani amekuponya? Ulikuwa huwezi kuinama, si ndio? Ulikuwa ukiinama tumbo linakuuma. Sasa tumbo halitakuuma tena. Nimelifuta kwa jina la Yesu. Inama. Wewe inama kwa jina la Yesu. Inuka. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Nyanyua mguu namna hii. Nani alikuja naye? Aliyekuja naye yuko wapi? Njoo. Alikuwa hawezi kufanya nini mwanzoni? Nenda upande ule. Kama alikuwa hawezi kufanya nini? Alikuwa hawezi kutembea. Na umemwona anakimbia. Alikuwa anaweza kuinama? Okay. Nani amekuponya mama? Yesu. Nini kinaendelea? Nini? Pumzi. Yesu ndiye pumzi. Kwa jina la Yesu. Pumzi iko tele. Pokea pumzi mpya. Pokea pumzi mpya. Mwili upokee oxygen kwa upya. Kwa jina la Yesu. Kanisa, mshangilie Bwana kwa sababu mama anafunguliwa na anapona. Unapona.